Kihonda Net Event, Atape Kihonda Net Event. Hamjambo jioni ya leo, habari za jioni. Karibuni katika mfululizo wa mikutano hii wenye kujaza matumaini katika moyo wa kila anayehudhuria na kusikiliza, tukiwa hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda na wengine wakijiunga nasi kutokea sehemu mbalimbali katika sayari yetu hii ya dunia. Asante kwa uaminifu wenu kwa kutenga muda na nafasi tulivu ili tuweze kusikiliza Mungu anaponena nasi. Na chukua nafasi hii kabla ya kusikiliza neno la Bwana ni shiriki yafuatayo. La kwanza, kesho kuna maombi maalum kwa ajili ya wote ambao Bwana amewapatia nafasi ya kuongoza, wenye mamlaka wote katika ngazi zote, katika serikali, katika vyombo vya mahakama na katika bunge na nafasi hizo zote ambazo Mungu amewaamini. Mungu wetu anatamani aweze kuwabariki na ninyi mnamhitaji kwa sababu ndiye pekee anayejua mnavyowajibika kwa ajili ya watu wake katika nchi hii na kwingineko kokote. Ili ombi aliishi Tanzania pekee, lakini popote mnaposikiliza nafasi hii kwa ajili ya nchi hiyo uliopo, katika nchi ambayo umetoka, katika nchi ulikozaliwa, katika nchi yenye uraia wako. Hiyo ni siku ya kesho maalum kabisa, na umkumbushe na umjulishe yeyote ambaye ana nafasi ya uongozi aweze kuwepo na kwa ajili ya sala ya pekee sana. Lakini pia siku ya Jumatano kama kawaida ni siku maalum sana ya sala. Na siku hiyo tutakuja na vitu kwa ajili ya wahitaji. Kwa ajili ya wahitaji. Katika vikutano sehemu mbalimbali, mara ambapo kuna vituo, viongozi tunawatazamia, wekeni chombo maalum ambako watu watakuja na mavazi, nguo, watakuja na vyakula, kwa maana kuna wahitaji wanahitaji vyakula, kuna ambao wanahitaji sabuni, kuna wanahitaji taulo za kike, kuna ambao wana yako mambo kadha wa kadha. Njoo navyo siku hiyo, siku ya Jumatano, na hata hapa kwenye eneo la mkutano hicho chombo kinachohusika wakati huo kitapaswa pia, baada ya kuwa tumeshakaa pale mlangoni, lakini baada ya kuwa tumeshaketi, na kitakuja huku mbele pia. Huenda wakawa wamekuja wengine hatua ya wakati tumeshaondoa, watakileta, wataweka pia hapo nguo, chochote siku hiyo ya Jumatano, na baada ya dakika hizo moja au mbili kuviweka na ninyi kule, naamini uongozi wa vituo maalum kule maeneo mbalimbali watakuwa uongozi wametoa, vitaenda kutumika, watawajulisheni katika maeneo hayo ya kwenye vituo, lakini pia hapa uongozi utatujulisha. Kwa hiyo siku ya Jumatano usisahau kwa ajili ya kuleta. Na Yesu alisema, nalikuwa na njaa mlinipatia chakula, nalikuwa na kiu mlininywesha, nalikuwa mgonjwa mlikuja kunitazama, nalikuwa kifungoni mlikuja mlinijia. Na akasema kwa kadri mnavyowatendea hao mlinitendea mimi. Siku ya Jumatano ni siku ya kutenda kwa yale ambayo Mungu anatazamia kutenda kwa ajili ya wanadamu wenzetu wanaohitaji. Wenye fedha watakuja na fedha zao. Tafadhali ukiweka kwenye bahasha utapewa, weka kwenye bahasha na namba yako ya simu, utapewa risiti yako kama utaweza kufanya hivyo. Lakini tutafanya hivyo siku ya Jumatano ambayo ni siku ya maombezi kwa ajili ya haja kubwa ya mioyo yetu, lakini wakati huo huo tutakwenda kugusa mahitaji ya watu. Jumatano iko mbele yetu. Lakini ninakujulisha sana Musa Rashidi Riama ambaye yuko kijijini ametuma mchango wake kwa ajili ya mikutano hii shilingi 10,000, akisema ile akaunti ya benki kule kijijini haipo na huenda hakupa kuona ile namba ya simu. Na tayari nikujulishe, nimeshakabidhi viongozi hiyo fedha yako kwa ajili ya mambo ya mkutano huu.
Mungu akubariki sana Musa Rashidi Liama. Lakini pia tunawajulisheni kuna mtumishi wa Bwana mmoja anaitwa Simeoni, ameweka kituo nyumbani kwake katika kijiji kile cha Mbagirwa, mtaa wa Ng'umbi kule Dodoma kule. Na mama mmoja alikuja hapo kijijini kwa njia ya kufanyiwa tambiko na mjomba wake kwa tatizo kubwa alilokuwa linamsibu. Na alipofika hapo kijijini, kabla hajaenda kwa mjomba wake, alihudhuria kituoni hapo kwa yule mtu anaitwa Simeoni. Akahudhuria mahubiri, akasikiliza mahubiri. Yale mahubiri yalimgusa moyo wake na ikapelekea aendelee tena kuhudhuria kabla hajaenda kwa mjomba wake. Na baada ya kufika hapo, alikutana kwenye mahubiri hayo, alikutana na suluhisho na akaahidi kuhudhuria siku zilizofuata, na akajisikia tatizo lake limeondoka, na amemwamini Bwana Yesu na akaacha na mambo ya kufanyiwa tambiko. Badala yake akaenda kwa mjomba wake aliyekuwa amfanyie tambiko, lakini sasa hii anaenda akienda ili ampatie ushuhuda wa namna Yesu alivyompatia usuluhisho wa tatizo lake. Tunaendelea kukuombea, Mungu akubariki. Taarifa hii imetufikia kutoka kwa mchungaji Elias Magumba, mchungaji anayesimamia makanisa yanayounda mtaa wa Ng'umbi. Bwana wabariki sana. Katika kituo cha Mbirole, mwinjilisti mkuu wa kanisa la Lutheran anaitwa Frank Nyarusi, yeye ametoa ukumbi mkubwa na akatoa na viti zaidi ya 100 na TV inchi 55 bure kwa ajili ya mikutano ya Tape Kihonda Net Event, na mamia ya watu wanahudhuria. Mungu akubariki sana. Na baadhi wamejitoa kwa ajili ya ubatizo katika kituo hicho, na Mungu akubariki. Huyu mtumishi wa Bwana ambaye ni Mlutheran anaitwa Alex Msigwa amefanya hayo kwa ajili ya Mwokozi wako, na Mungu aendelee kukubariki na wote wanaopata matangazo haya na kubarikiwa. Lakini sabato hii iliyopita amebatizwa mchungaji wa kanisa la TAG na familia yake na waumini wanne pamoja naye wa kanisa hilo, na wawili ambao wanaongozwa kurekebisha mambo kadha wa kadha, na sabato hii wanakwenda kubatizwa. Yeye, taarifa hii imetupata kutoka kwa mchungaji wa anayesimamia makanisa ya mtaa wa Turiani, mchungaji Kinuke. Wanamuita na Kinukisha huyo. Kinuke, Bwana akubariki sana na mtumishi wa Bwana. Nilipokuwa anahojiana, pastor alisema ni kweli anafahamu kwamba ilikuwa ndiyo ajira yake, lakini ukweli na wokovu ni mkubwa kuliko ajira hiyo. Na tunamshukuru Bwana na tunashukuru pia kwa ajili ya hayo yote. Na Mungu awabariki sana watu wa Bwana. Taarifa tunaziendelea kuzipata sehemu mbalimbali, na kuna zingine tunazihifadhi kwanza mpaka idhini ya wahusika. Tunachojua ni hivi, Mungu anatenda kwa ajili ya wokovu wetu sote, na wote wanaotoa kwa ajili ya mikutano hiyo, jenereta na vyombo mbalimbali, kila anayefanya hivyo anafanya hivyo kwa ajili ya Muumbaji na Mwokozi wake. Na asante kwa kuwa unakuwa sehemu ya mkutano huu, na baraka za mkutano huu zikawe sehemu ya maisha yako. Mungu awabariki. Karibuni jioni hii ya leo. Jioni hii ya leo tunalo somo la pekee, Nyayo wakati wa mwisho. Nyayo wakati wa mwisho. Somo hili ni somo ambalo linatangulia kipekee, na baada ya somo hili mtumishi wa Bwana ambaye ni Daktari Esperance ataomba kwa ajili ya kubariki mkutano leo. Na ni somo la pekee ambalo linatangulia ibada ya sala kwa wote wenye mamlaka kwa siku ya kesho. Ninawaalika msikilize, kwa sababu niliwaambia kile Mungu atakachoniambia nitashiriki pamoja nanyi katika juma hili. Na Mungu anao ujumbe kwa ajili yetu sote. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa dakika hizi ambazo umetupatia, maana utanena nasi na utatubariki kwa kutuponya hata kwa neno, lakini kwa mguso wa uwepo wako kwa maisha ya watoto wako. Jidhihirishe kwetu tena jioni hii, ukibariki mkutano katika jina la Yesu, amina.
Jana tulipokuwa tunapitia ujumbe wa Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi 32, tuliona mambo matano. Ujumbe wa Yoeli alisema mambo yafuatayo: siku ya Bwana inakuja. Na tukaiona hiyo siku ya Bwana kwa mujibu wa Petro ya pili sura ya 3 na mstari wa 10, inahusu kuja kwa Yesu mara ya pili, na imetajwa mara 22 katika mafungu 21 ya Biblia. Na hivyo siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo, alafu nchi na kazi zake zitateketea. Na Biblia ikatueleza siku hiyo ni siku ya kuja kwa Yesu Kristo. Na hivyo Yoeli alizungumzia siku ya Bwana inakuja, na akasema kabla ijaje atamimina Roho Mtakatifu. Ndio tukaangalia Roho Mtakatifu, tukaona siku ya Pentekoste ilikuwa tu ni kuonyesha Yesu ameketi, ni mfalme, na Yesu ni kuhani mkuu. Lakini ujumbe wa Yoeli haukuhusu siku ya Pentekoste kuu. Kuja kwa Roho Mtakatifu alikokuona Yoeli ilikuwa ni wakati wa mwisho. Ndipo tuliposikia hotuba ya Petro katika ile Matendo sura ya 2 na mstari wa 17, wakati ananukuu ujumbe wa Yoeli akasema, itakuwa siku za mwisho nitamimina roho yangu kama alivyosema nabii Yoeli, Bwana alivyosema kupitia kwa nabii Yoeli. Kwa hiyo ujumbe wa Yoeli haukuhusu wakati wa mitume, ulihusu wakati wa mwisho. Yaani Mungu ana mpango wa kumwaga Roho Mtakatifu kwa wanaume na wanawake, vijana na wazee, na kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka, na atafanya ishara angani, na atafanya hivi, jua litakuwa giza, mwezi utakuwa damu, na nyota zitadondoka, na minara ya moshi, kabla siku iliyo kuu ya Bwana haijaja. Na akasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka, ataokolewa kwa sababu amelitia jina la Bwana. Amelitia jina la Bwana kwa sababu Roho wa Mungu amemiminwa kwa watu wake. Niwaambie jambo la pekee katika siku hizi za mwisho, Roho Mtakatifu yuko kazini, na watu wa Mungu wengi watakaolitia jina la Bwana wataokoka. Hii ndiyo fursa ambayo Mungu ametupatia, na tukafata tukaona ya kwamba Mungu ana mabaki bado. Katika ule mstari wa 32 wa Yoeli sura ya 2, watakuwepo mabaki, watakuwepo waliosalia ambao Mungu atawaita katika zamu ya wakati wa mwisho. Tulifuatilia jambo hilo, tukaangalia wakati wa mwisho unaanza lini, tukaona ni baada ya mamlaka ya ile pembe ndogo yenye macho na yenye kinywa lakini haina masikio, wakati inainuka ikashusha pembe tatu kwa mujibu wa Danieli sura ile ya 7 na mstari wa 25. Na tukaona ile pembe ambayo ni mamlaka, ambayo ni utawala kwa mujibu wa mstari wa 24, ile pembe wakati inainuka juu ikashusha Wavandali mwaka 493, ikashusha Waostrogothi, Waheruli, halafu ikawa miaka 500 ikashusha na ile wa Ostrogothi mwaka ule wa 538. Ndipo Belisarius kamanda wa jeshi na Justinian aliyekuwa ndio na emperor wa Rumi, mtawala wa Rumi wakati ule, ndipo walipoinua uongozi wa kanisa wa dini ya Kikristo juu ya mamlaka ya kiserikali, na ndipo waumini waaminifu walipouawa wakiteswa na kanisa la Kikristo. Endelea kuhudhuria katika mikutano hii. Neema ya Bwana itatueleza ya kwamba hicho kilikuwa ni cha mtoto, na mbele yako na mbele yangu ndiko ulimwengu unakuelekea, na Biblia itatuongoza kufahamu vizuri itakavyokuwa. Lakini akatueleza hataenda kwa muda mrefu, maana amepewa muda wa kufanya operation zake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Na tuliona hilo neno limeandikwa mara 12 katika lugha tofauti tofauti, na imetajwa katika kitabu cha Danieli, imetajwa katika kitabu hiki cha Yoeli, imetajwa katika kitabu Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo. Na ndio nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na miezi 42 na ni sawa na siku 1260. Tuliangalia vizuri kwenye ile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 5, Ufunuo sura ya 11 na mstari ule wa 3. Tuangalia Ufunuo 12 mstari wa 6 na Ufunuo 12 na ule mstari wa 14. Yote inatajwa wakati, nyakati mbili nusu wakati na miezi 42 na siku 1260. Na tuliposoma kitabu kile cha Hesabu na kitabu kile cha Ezekieli sura ya 4 na mstari wa 6, siku moja ni sawa na mwaka mmoja, na kwa hiyo siku 1260 ni sawa na miaka halisi 1260. Na hivyo inaanza tangu Ostrogothi walipodondoka mwaka wa 538, na kujumlisha ile miaka 1260 ndipo inakupeleka mwaka 1798. Gabrieli alimwambia Danieli ni baada ya kuvunja nguvu za watakatifu, na ndipo akasema pia ni baada ya wakati, nyakati mbili nusu wakati, wakati wa mwisho unaanza. Kwa hiyo wakati wa mwisho ulianza 1798, na historia iko wazi sana. Wakati wa mapinduzi ya Ufaransa, huyo aliyekuwa anaitwa Napoleon Bonaparte na jemedari wa vita yake ambaye anaitwa Berthier, Wakati alipokamata kiongozi wa dini ya Rumi mwaka 1798 na kumpeleka kifungoni alikofia katika mwaka 1799. Jioni hii ya leo, wewe na mimi tangu 1798 tuko wakati wa mwisho. Wewe na mimi tuko wakati wa mwisho. Na sasa haya sasa tunaendelea kuangalia kitu cha kwanza ambacho Ibilisi anahangaika nacho, cha kwanza kabisa. Mungu anataka atujulishe kwanza, wewe kama raia na mimi kama raia. Mungu na falme za dunia anasema nini katika huu husika wa kwanza wa wakati wa mwisho? Mungu na falme za dunia. Soma pamoja nami katika Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 7. Kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, na hao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ajilipizaye amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakihudumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni watu haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Nini kinasemwa hapa? Itiini mamlaka. Neno la Kiyunani inaitwa hupataso. Ndio neno ambalo pia limetajwa katika kitabu cha Efeso sura ile ya 5. Enyi wake watiini waume zenu. Hupataso. Na Kiswahili hakina lugha nyingine itasema kuwatii. Nashukuru angalau kwa Kiingereza utasikia wanatumia neno submit, submission. Ile neno upataso ni tofauti na ule tii unaotajwa Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Enyi watoto watiini wazazi wenu. Neno linalotajwa la kutii pale ni upakouo, lakini kutii kwa mke na mume ni upataso, na utii wa raia kwa serikali ni upataso. Sasa upataso ni nini? Maneno mawili, hupa pamoja na taso. Yaani maneno mawili yanapowekwa kwa pamoja, hupa maana yake chini ya, na taso maana yake ujiweke. Sasa ngoja nieleze hilo neno katika skrini, liangalie vizuri. Limeandikwa mara 38 katika kitabu cha Agano Jipya, kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, mara 38 katika mafungu 31. Na hii inamaanisha nini? Linapoandikwa mara nyingi kwenye Kiyunani tunasema kuna kitu kinaitwa voice. Unaanza kuna kitenzi, alafu inakuwepo voice, alafu kuna mood. Kwenye kila kitenzi kina lazima kueleze ni wakati uliopo, ni wakati ujao ama wakati uliopita. Sasa kwenye inapoandikwa upako huo, alafu inakuwepo inaitwa voice. Sasa kwenye voice ni nini? Voice ni pale nani anafanya kitenzi. Kwa hiyo kama ni active, maana yake mtendaji ni huyu ambaye ndio anayenena, ndiye anayetenda. Lakini kama anatendewa, anasema hiyo ni passive. Yaani kuna kitenzi kinafanya kazi, action inafanya kazi kwa muhusika, subject. Lakini kama ni middle, maana yake huyu subject anashiriki kwenye kitenzi. Sasa mara nyingi hupataso linapotumika liko kwenye passive. Passive maana yake ni kutendewa, lakini wakati huo linatendewa lina sense ya middle. Maana yake lina wakati anatendewa hatendewi kwa lazima, ila yeye na anashiriki kuruhusu kutendewa. Hii ndio maana ya passive middle. Yaani anatendewa lakini kwa ridhaa yake. Yaani amekubali atendewe vile. Kwa anaposema enyi, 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 itiini mamlaka. Ile neno upataso liko kwenye passive lenye sense ya middle. Maana yake mruhusu kutendewa, mkubali kwa ridhaa yenu. Hilo neno linamaanisha nini? Kujitisha. Linamaanisha nini? Kujisalimisha kwa hiari kwa matakwa ya mwingine, utawala ama mamlaka. Unajisalimisha kwa hiari katika matakwa ya mtu mwingine, kwa au mamlaka ama utawala. Na hilo neno ni neno la kijeshi, nisikize vizuri. Yaani matumizi ya lile neno kwa Kiyunani linatumika kijeshi, upataso.
Sasa wanapotumika kijeshi inamaanisha nini? Sikiliza, yani askari wakiwa kwenye uwanja wa vita wanaambiwa hupataso, wakiambiwa neno maana yake hapo anasema kamanda wao ndani ya vita, kwenye eneo la vita, maana yake wafanye mpangilio kwa ajili ya vita. Maana yake ni hivi, anaweza kukataa. Kama ni kikosi ukae hapa, usimame hivi, laleni chini, maana kuna oda ya kamanda wao. Kwa hiyo anaposema lala wote chini, anaweza asilale, ila analala kwa sababu gani? Analala sio tu kwa oda ya yule kamanda, ila analala kwa sababu kwa hiari yake pia anajisalimisha kwa kanuni ya yule kamanda. Kwa nini anafanya hivyo? Jeshini walibidi wafanye hivyo ili waweze kuperform ile vita, watekeleze ile vita, na wakifanya uzembe itagharimu kikosi kizima. Na kwa sababu hiyo ndio maana unasikia enyi wake watiini waume zenu. Maana yake wasipotii watashambuliwa, familia na taasisi na kikosi cha kivita cha familia kitadumbukia, kitasumbuliwa na shetani. Upataso originally ni neno la kijeshi na lilikuwa linatumika kijeshi, lakini angalia pale ambapo lilikuwa linatumika nje ya muktadha wa kijeshi. Upataso huelezea mtazamo wa hiari wa kujisalimisha, kushirikiana, kuchukua jukumu ama kubeba mzigo. Upataso. Itini mamlaka. Ndio maana nafurahia sana jeshi la polisi Tanzania wanapokuwa na kauli mbiu tii, utii bila nini? Bila shuruti. Kama tungesema kwa Kiyunani ingesema hupataso. Yaani kuwa jisalimishe sio kwa lazima ya polisi, ila kwa hiari. Maana usipofanya hivyo wote tutaharibikiwa. Polisi ataharibikiwa, lakini raia naye ataharibikiwa. Yaani maana yake tujitii, tutii ili tuweze kuwa na ustawi. Upataso, itini mamlaka. Na nazungumza niko kwenye ajenda ya kwanza, Mungu anavyosema na mamlaka za dunia. Na kwa nini ninaanzia pale? Sikiliza jambo la kwanza. Mamlaka zote zimewekwa na Mungu. Kama umeelewa sema amina. Hiyo ni Warumi 13 mstari wa kwanza. Ile pale nilikuwa nimeandika Warumi 12, sio 12 ni 13. Kwa hiyo Warumi 13 mstari wa kwanza, mamlaka zote zimewekwa na nani? Na Mungu. Usiniulize za wale madikteta. Wale ambao wanatajwa katika dunia hii ni madikteta. Sikiliza, hapajawahi tokea mamlaka yoyote haikuwekwa na Mungu. Usije ukajaribiwa. Fuatana nami tutakuja kuelewa. Alafu sikiliza sasa. Ukiasi mamlaka, mstari wa pili umesema ni kushindana na Mungu. Ukiasi mamlaka iliyowekwa unashindana na nani? Na Mungu. Na kwa ukishindana na Mungu amesema utajipatia hukumu. Na mimi siko tayari. Na mimi na wewe hauko tayari. Tatu, wao walio kwenye mamlaka, viongozi wa serikali, amewataja hivi ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Huo ni mstari, ule ni mstari wa 3 hadi wa 4. Yaani mamlaka ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema kwako na kwangu. Nani asiyejua mema wanayofanya kwa taifa la Tanzania? Unaingia, unalala, unaamka asubuhi, unaendelea. Unasafiri, unatoka hapo unakwenda. Tumeketi hapa hatuna bugdha, ni kwa sababu ya utendaji wa mema wa mamlaka. Wakati mwingine ni rahisi sana kusahau. Ukaona kitu fulani kidogo, ukasema serikali hawajali, wametuachia tu, hakuna maana. Hujaonja joto la jiwe. Usiharakishe kulipuka hivyo. Unafanya biashara kwa sababu ya serikali. Unaenda shambani kulima kwa sababu ya serikali. Unaenda hospitalini kutibiwa kwa sababu ni serikali. Ndio wanapeleka wataalamu, ndio wanatoa madawa, ndio wanatengeneza hata kusafiri kwetu kwa sababu ya serikali. Ndege zinazosafiriwa leo, kuna watu walisema hakuna haja ya ndege. Leo wanapanda ndege na hawajakumbuka walichosema kipindi kile. Ni serikali hiyo. Ndio maana kitu fulani serikali inapotuona inatushangaa. Kama ni walevi vile, sio walevi. Hao hao wanaosema ndio hao hao. Lakini wakati huo huo barabara hizo zote unapata unapita ni serikali. Ili ufanye biashara ni serikali. Wanaohakikisha jamani msiuze bidhaa kiwango kisichofaa ni serikali. Katika yote hayo ni serikali. Ni wahudumu wa Bwana, ni watumishi wa Bwana kwa ajili ya mema. Lakini jambo la nne anasema ni watumishi wa Mungu pia dhidi ya mabaya.
Na ameeleza ya kwamba hawauchukui upanga bure, wamewekwa ili kushughulikia wanaotenda mabaya. Wewe ukiona polisi na wewe hauna shida naye, kama wewe hauuzi gongo, pressure unaipata wapi? Useme tu kweli, unaogopa hivi na nini? Kwanza sema nimeona polisi huyo, nimeona traffic huyo, halafu wewe unasikia moyo kama radi. Traffic ana shida gani na wewe? Kama tairi yako ya gari imeshachakaa, ndio unapata pressure kama kifaranga aliyekoswa na mwewe. Maana wanatakukagua tairi. Kama huna leseni watakwambia iko wapi. Watakueleza. Kama ume overspeed, inasema 50, wewe umeenda 100, ni makosa hayo. Lakini kama unaenda kwa muda huo na kila kitu, ukikutana na afande, afande habari za saizi ni nzuri. Mnaendeleaje na kazi? Mzee tuna kiu. Ambia. Kama unataka ambia bwana nipatie hiyo dasani. Niletee maji ya Kilimanjaro. Niletee maji ya Udzungwa hiyo. Niletee hapo mpatie afande. Alafu na hii afande utaongezea na biskuti. Sasa wewe unashindaje kusalimiana na afande? Kwa ajili ya mabaya. Halafu akasema ni lazima kutii, mstari ule wa 5 hadi wa 7. Yaani anasema kutii ni lazima. Na akaeleza namna gani, akasema ni kwa sababu hiyo tunapaswa kutoa kodi. Kwa sababu hiyo paswa kutoa ushuru. Kwa sababu hiyo tunapaswa kuwaogopa, hofu tuwapatie. Kwa sababu hiyo tuwape heshima zao. Kwa nini tunatii? Hatuwatii kama personality, hatuwatii kama mtu mmoja. Utii unaotajwa pale ni kwa sababu ya nafasi walizopewa. Ndio maana wanaohangaikia kwenye mambo ya ndoa, ninataka haki yangu, sitaki kuwa chini ya mme. Yaani hatumtii mwanamume kwa sababu ya personality, kwa sababu ya person. Hapana, tunatii kwa sababu ya position aliyopewa na Kristo. Tunapomtii mkuu wa mkoa wa Morogoro, hatumtii kwa sababu tu ni anaitwa fulani na yeye ni mwanadamu, sawa. Tunamtii kwa sababu ya nafasi aliyopewa. Hiyo ndiyo authority, ndio mamlaka aliyonayo. Na ndio maana akibadilishwa, tutakaa naye, tutakula naye karanga, tutakula naye story, tunabaki na ile heshima ya mwanadamu mwenzetu. Lakini wakati wake akisema nataka wote kesho waje hapo Morogoro, hatuendi kwa sababu sio mkuu wa mkoa. Lakini akishaingia kuwa mkuu wa mkoa akaapishwa, maana yake ni hivi, tunatii mamlaka. Na Biblia inasema itiini mamlaka. Hajasema mtiini mtu binafsi, mamlaka. Jambo la pili, watawala wanapomkataa Mungu, yafuatayo yatadhihirika. Moja, katika Danieli sura ya 3, wanasimamisha sanamu. Wanapomkataa Yesu wanasimamisha sanamu. Hayo yaweke kwenye mabano tu, siku zinakuja hapa mbele ndani ya juma hili. Mbili, wanapoteza mamlaka, maana aliyewapa ni Mungu. Danieli alipoonyeshwa jambo hilo, Nebukadreza alipomkataa Bwana mwanzoni, akapoteza mamlaka na akili ikabadilika, akapewa adhabu ya kuwa kama mnyama, akala majani, akapigwa mvua za porini na akaishi na wanyama. Ili uone Mungu alivyo ajabu, hata wanyama wakumpambania wala chochote. Na akabadilisha mfumo wa chakula, maana huwezi kula majani na tumbo lako na la kwangu ni tofauti na herbivores. Wale wanyama wanaokula baadaye anarudisha tena, anatafuna. Wenye kwato, wale waliopasuka matumbo yao na sehemu kuu nne. Ukisema mbuzi, ukisema kondoo, ukisema ng'ombe, wana matumbo yao wanaokula nyasi yako namna hiyo. Lakini hata wale ambao hawaendi namna hiyo, wasiocheua, nao wana system yao. Lakini Mungu alibadilisha system ya Nebukadreza, akala majani sio mwezi, miaka 7. Na alipofika miaka 7 ndio Mungu akamrudishia ufahamu na watu wakaja kumtafuta na akarudi tena ikulu. Hakurudia. Ilikuwa ndio marufuku, alikoma kama kwenye ziwa la mama yake. Unajua wakati fulani, ndugu zangu, usisubiri ufike pale. Mungu anaweza kuaibisha mwenye mamlaka hata kama anatetemekewa kiasi gani. Ana bullet proof, ana ulinzi wa kutosha. Usicheze na Yehova. Wakati umesinzia unakoroma, yeye ndiye ana operate organs zote ili hewa ingie na itoke. Akikataa, hata kama umetoa macho umekodoa kama mjusi aliyebanwa kwenye mlango, Na wakaweka bado mirija ya oksijeni haitaenda, haiendi. Vinginevyo oksijeni isingekuwa watu wanakufa wana ile mitungi, haiendi. Hivyo wanapopoteza mamlaka, wanapomkataa Mungu wanapoteza mamlaka. Na mmoja wapo aliyepoteza alikufa pia, Belshaza, katika ile Danieli sura ya 5. Na Danieli alimwambia kabisa, usiku huu mamlaka yako yametoweka. Na Biblia inaeleza ya kwamba ndipo ilipotokea na Wamedi wakatawala. Belshaza ambaye alikuwa ni kiongozi akapoteza. Eti anachukua vyombo vitakatifu vya Bwana avinywee pombe, aisifu miungu ya chuma, ya shaba, ya miti, ya mawe. Ndipo Mene Mene Peresi na Tekeli. Na usiku huo huo alikuwa amejaza kikombe na aliuawa. Wao wakikataa mfalme wa mbingu na nchi, moja, wanasimamisha sanamu; mbili, wanapoteza mamlaka; tatu, angalia katika ile Matendo ile Danieli 3, Danieli 6 na Danieli 5 mstari 29, wanapoteza utii toka kwa waaminifu. Nisikilize vizuri. Mamlaka yoyote katika dunia hii wanapomkataa Mungu, wamepoteza utii kwa mamlaka zao kutoka kwa waaminifu. Katika historia yote ya Biblia, watu wa Mungu waliokuwa waaminifu, wakati viongozi wa serikali wanakataa mamlaka ya mbingu, Mungu huwa ana raia waaminifu ambao hawawezi kuasi mamlaka ya mbinguni. Kwa hiyo nini kinafanyika? Ndio alichosema Petro na mitume katika ile Matendo sura ya 5 mstari wa 29, akasema imetupasa kumtii Mungu kuliko nani? Hata kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ikikataa mamlaka ya mbinguni, wewe kama mwaminifu wa Yesu, hakuna option, hakuna mbadala. Biblia inasema itatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kuliko wanadamu. Sisi raia wote tunawajibika kwa Bwana kumtii mamlaka, ikiwa mamlaka itaendelea kuwa chini ya Bwana. Ikiasi, ikaweka sanamu, ikawataka watu wafanye kinyume na Bwana, hatuna namna ya kusema mnatuambiaje mchungaji Semba, mnasemaje huko jimboni, mnasemaje kule Morogoro? Jibu ni moja tu, itatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Hatuna option, hatuna mbadala. Kwa serikali za dunia hii zinapomwacha Bwana, hatuna mbadala. Sisi sio wa kwanza sisi. Wale Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa na wakatupwa kwenye tanuru la moto. Daniel alikataa kipindi cha Wamedi na Waajemi na akatupwa kwenye tundu la simba. Walikataa mitume wakapigwa viboko wakatiwa gerezani. Walikataa wakauawa, wakachomwa, wakauawa, wakaburuzwa. Lakini habari njema ni hii, walikataa. Yaani kukataa ni kukataa tu. Leta mtutu, leta silaha, leta kitanzi, kukataa haina mbadala. Hatuwezi kupapasa. Tunashukuru nchi yetu bado inatembea katika nuru hiyo. Tunashukuru inatembea hivyo. Lakini tunajua huko mbele nini kinakuja. Na tunaleta hili somo kwa sababu walio wengi watumishi wa Bwana hao wako serikalini, walio wengi hawajui nini kinakuja. Ninawaambia hivi ya kwamba baadhi yetu ungelijua wako na pressure kubwa, pressure inayotoka kwenye mataifa. Na kwa sababu alisema mtumishi wa Bwana anayeitwa Yeremia katika ile Yeremia 25:32 alisema, tazama uovu unatoka taifa hadi taifa, na kile kinachofanyika kwingine kinafanyika na kwetu, kile kufanyika kwetu kinafanyika na kwingine, na hiki ndicho kinachomove mbele, kinasonga mbele. Ila habari njema ni hii, lolote itakalokuja, waaminifu wa Bwana hawatasaliti uaminifu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu, endelea kusikiliza jioni ya leo. Kwa hivyo, ikiwa raia wote watafanya kinyume na mapenzi ya Bwana, ni kutotii mamlaka, ni kutotoa kodi, ni kutotoa ushuru. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unafahamu ni Mkristo, na wewe unapiga chenga mpaka usimamiwe na TAKUKURU, usimamiwe na watu yani wewe ni wa ajabu, yani haumjui Mungu, ni kichaa kabisa, hauna lolote, sio Mkristo wa kweli. Raia mwema anajua ni kwa kodi serikali iwepo, ni kwa kodi tupate viongozi, ni kwa kodi ili tupate serikali ya jeshi litutunze, na serikali ifanye hiki na kile, Dawa yapatikane na huduma za shule. Tunashangilia leo mikopo ya vyuo vikuu, tunashangilia leo juu ya shule watoto wetu wanasoma bure sekondari. Hizo hela wanatoa wapi? Wao hawajatoka kwenye tumbo za mama zikawafuata, wanatoa kwenye kodi, wanatoa kwenye ushuru. Lipa kodi unapofanya biashara, kodi unapofanya kilimo, kodi ulipokuwa mwajiriwa, na usinungunike. Upataso jiweke kwa hiari chini ya mamlaka. Ukiwakosea, usipofanya hivyo, hata ungelikomaa kuomba na kufunga na kusoma maandiko, ni mwasi tu, maana utakutana na mkono wa Bwana. Ukiwapinga umejipinga. Ni pale tu wanapokutaka ufanye kinyume na mapenzi ya Bwana ndipo wanaopoteza mamlaka. Hivi hivi kweupe, wasi wasi kabisa. Watamwambia Pastor Semba nini? Tawaambia wasi wasi tu, Mungu anasema hiki na kile. Basi ninawaheshimu kama viongozi, lakini katika hili neno la Bwana lazima mpoteze mamlaka. Hiyo ndicho Biblia inachokieleza. Jambo la pili, shetani na falme. Shetani na falme. Baada ya kuona Mungu na falme za dunia, twende shetani na falme za dunia. Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu. Shetani ana mpango wa kutumia mamlaka za dunia. Biblia ikiandika haijawahi sema uongo. Na nani anatumia huyo shetani? Shetani atatumia. Na ametaja vitu vitatu. Ametaja roho tatu chafu na zinatoka katika vitu vitatu. Moja, zinatoka katika kinywa cha yule joka. Mbili, katika kinywa cha yule mnyama. Tatu, katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Anasema hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme ulimwenguni mote. Hii ndio inayosababisha kesho tuombee kwa ajili ya viongozi wetu. Kuna nguvu ya joka inayowaendea wafalme, na sio tu Damaska, na sio tu kule Iraq, na sio tu kule Ethiopia, na sio tu kule Kongo, na sio tu kule popote, na mpaka Tanzania na kwingineko. Ndio maana tunahitaji kuombea. Shetani anawaendea viongozi. Sikiliza, akiwapata viongozi atafanikisha mambo makubwa yenye maumivu makubwa, na tutakuja kuiangalia. Ndio maana tunataka kuwaombea viongozi, kwa sababu wanafanya wasipojua kuna nguvu inatafuta ili iwachepushe kwa yale ambayo Mungu amewaamini. Ndio maana tunahitaji kuomba roho za uchafu zilizofanana na vyura. Anaturudisha lile pigo la pili la kipindi kile cha taifa la Misri, na hii tutakuja kuieleza huko baadaye itakapokuwa naingia hatua inayofuata kwa siku kadhaa hapo mbele. Kwa hivyo watawala wa dunia ni target, ni shabaha ya shetani na mawakala zake, ni shabaha ya Ibilisi kuwashughulikia. Na anawapataje? Kwa kuwadanganya. Yaani anachosema ni nini? Walio wengi hawataelewa, ni uongo. Wao watafikiri ndio kweli tunafanya. Endelea kuhudhuria uone namna ambavyo ameshaingia tayari katika serikali kadhaa za dunia hii. Tutakuja kuona anakuja kwa uwerevu, kwa uongo mno. Biblia inasema zinazokwenda zifanye ishara, halafu zitakazodanganya wa ulimwengu. Yaani anakuja anatumia ishara na udanganyifu. Ishara na udanganyifu. Na kwa sababu hiyo Mungu wetu anataka tuweze kufahamu ya kwamba walengwa wakubwa wa kwanza katika siku za mwisho ni mamlaka. Mamlaka za nchi, viongozi wa serikali, bunge na mahakama ni walengwa wa kwanza kwa utendaji wa joka. Na atatumia hayo yote kudanganya, ashawishi. Hii ni vile shetani anavyotaka. Kumbuka Mamlaka ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Shetani atafanya kinachowezekana adanganye. Hakuna kitu atafanya bila mamlaka. Narudia, hakuna kitu kitafanywa bila mamlaka kuwa nyuma yake. Maana mamlaka ndio zinazotekeleza. Bunge ndio linatunga sheria, mahakama inatafsiri sheria, serikali inasimamia utekelezaji. Na ndio maana anatafuta mamlaka, akishakuwa nazo lazima yatatembea, yataenda kule na kule, na mwisho wa siku wewe na mimi tutaingia ndani. Na kwamba hii ndio habari ambayo Mungu anataka tuweze kufahamu. Sasa angalia sasa, Biblia imeeleza katika Danieli sura ya 2 na Danieli sura ya 7 wale wanyama ambao wanatajwa pale. Danieli sura ya 2 ni Nebukadneza alionyeshwa sanamu kubwa sana, kichwa cha dhahabu, mikono na kifua ni fedha, alafu tumbo ni shaba, alafu kiuno tumbo na kiuno ni shaba, alafu miguu ni ya chuma, alafu nyayo zake ni nusu chuma na nusu udongo. Lakini wakati anaangalia ilikuwa inang'aa, ina mwangaza mkubwa, jiwe likachongwa likapiga kwenye nyayo. Alikupiga kwenye miguu ya chuma, alikupiga kwenye kiuno na tumbo la shaba, wala haikupiga kwenye mikono na kifua ya fedha, wala haikupiga kwenye kichwa. Badala yake alipiga kwenye nyayo. Alafu kisanamu yote ikajipiga chini, ikawa vipande vipande, upepo ukaja ukapeperusha, takataka zote zikaondolewa, alafu lile jiwe likakua likajaza dunia. Daniel akamwambia, ule mstari wa 29, akamwambia hicho kichwa cha dhahabu ni wewe mfalme Nebukadneza, kwa maana ya Ukalidayo. Akamwambia baada ya zama zako utakuja utawala mwingine ulio mdogo kuliko wewe. Na unaupata wapi? Katika ile Danieli sura ya 5 na ule mstari wa 31 na 32, pale inaeleza wazi kabisa kwamba alipokufa Belshaza wakatawala Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo bado baada ya Wakalidayo wakaja Wamedi na Waajemi. Lakini Wamedi na Waajemi pia hawakukaa milele zote. Kwa mujibu wa Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 20 na 21, kuna mbuzi na beberu, kondoo na beberu. Alafu kondoo ndo alianza. Na Danieli akaambiwa na Gabrieli, yule kondoo uliyemuona wenye pembe mbili ni utawala wa Medi na Waajemi. Alafu mstari wa 22 akamwambia hivi, yule beberu mwenye pembe moja katikati ni Uyunani. Kwa hiyo tunachoelezwa ni kwamba ni taifa la Uyunani litakaloondoa Wamedi na Waajemi. Na iko wazi, mwaka wa 331 Wayunani chini ya Alexander Mkuu walitawala dunia na wakaenda pia na wao. Sio mwisho. Daniel alionyeshwa ile alipoonyeshwa na ile sanamu, aliona haitaishia tu kwenye kiuno na tumbo ya shaba, aliona miguu ya chuma. Na chuma ni nini? Baada ya Wamedi na Waajemi, baada ya Wayunani walioshinda vita na kuiondoa Uyunani ni dola ya Rumi. Na ndio maana kuna usemi unasema aliyeshinda ameshindwa. Rumi ilishinda Uyunani, lakini tamaduni, desturi na lugha ya Wayunani ikashinda Rumi. Ndio maana lugha yote wakati wa Yesu ilikuwa anazungumza tu Kiyunani. Biblia imeandika kwa lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo the conqueror was conquered, aliyeshinda ameshindwa. Kwa hiyo Rumi ndio iliyoitoa Wayunani. Kwa hiyo wa kipindi cha watawala ile sanamu inaanzia kichwa cha dhahabu wa Babeli mwaka wa 605 kabla ya Yesu mpaka mwaka 538 kabla ya Yesu. Kisha wakaja Wamedi na Waajemi, utawala wa fedha mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 331. Kisha wakaja utawala wa tumbo na kiuno cha shaba ambao ni Uyunani mwaka wa 331 kabla ya Yesu mpaka mwaka 168. Na ndipo kaja Rumi miguu ya chuma mwaka 168 kabla ya Kristo mpaka Yesu anazaliwa. Kaisaria Augusta akatoa oda ya watu wapate sensa. Na ndio mnajua Yesu anazaliwa wakati huo tawala ya Rumi ipo, na Rumi ikaja ikavunjika mwaka 476 baada ya Yesu. Huko mbele tutakuja kuangalia, lakini ndani ya tawala huo wote lile jiwe halikupiga kwenye kichwa, halikupiga kwenye kifua na tumbo, halikupiga kwenye kiuno wala kwenye miguu, lilipiga kwenye nyayo. Na Daniel akaona, akaambiwa hivi, mwambie huyu Nebukadneza, ile nyayo nusu chuma nusu udongo, watashikamana kwa mbegu za wanadamu, hawatashikamana. Wengine watakuwa na nguvu kama za chuma, wengine dhaifu kama udongo, hawatashikamana. Yaani ukweli ni huu, pamoja na kwamba tuna League of Nations baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1918, lakini haikusaidia. 1939 vita kuu ya pili ikalipuka tena ikamalizika, wakaunda Umoja wa Mataifa, United Nations, lakini haijasaidia. Nenda Mashariki ya Kati, nenda nchi zile za kupigana kwa sasa, nenda kila Watajaribu kushikana, hawatashikamana. Nenda Umoja wa Ulaya na kinachoendelea kwao, hawataweza, maana Biblia ndio kitabu pekee kinachoeleza ukweli. Haitawezekana. Ninyi mnajua kipindi kile cha wafalme wa viongozi wa taifa la Afrika Mashariki, na mnajua kilichosababisha ikavunjika wakati ule. Nenda kwenye historia uone kwa nini jumuiya ya Afrika Mashariki wakati ule ilivunjika. Tunashukuru sasa imerejea. Tunaweza tukasafiri tukafanya biashara na majirani zetu, na wao wakafanya na sisi, tukaingiliana kiurahisi. Nataka nikueleze ya kwamba haitakuwa hivyo miaka kadhaa ijayo, maana Biblia haijawahi sema uongo. Saa hizi tumia fursa maadamu bado ipo. Tumia fursa maadamu bado ipo. Hiki ndicho ambacho Biblia inaeleza. Kwa hivyo utaona wale wa hapo wanaeleza utawala wa Medi na Wajemi, nenda mpaka chini. Nini anaeleza kwenye Danieli sura ya pili? Danieli sura ya pili anatueleza hivi: kadri tunaposogea mwisho, tawala za dunia, mamlaka za dunia zitapungua thamani kadri tunaposogea na kuja kwa lile jiwe lililopiga kwenye nyayo. Kwa nini? Kichwa ni dhahabu. Dhahabu ina thamani kuliko fedha. Mikono na kifua ni ya fedha. Kweli Wamedi na Wajemi walikuja, lakini thamani yao kwa Mungu haikuwa kama Wakalidayo. Walipotoka Wamedi na Wajemi wakaja utawala wa shaba ambao ni tumbo na kiuno, ambao ni wa Yunani. Na shaba haina thamani kama fedha. Kisha ikaja Rumi, miguu ya chuma. Chuma hakina thamani kama shaba. Yaani Mungu anatueleza hivi, tunaposogea kuja kwa Yesu mara ya pili, serikali nyingi za kidunia zitapoteza thamani kwa Mungu. Nini kinapoteza thamani? Nenda sura ya 7. Nini kinapoteza thamani? Nenda sura ya 7. Kitu gani kinapoteza thamani? Akatupatia wanyama wanne, mmoja mfano wa simba, mmoja mfano wa dubu, mmoja mfano wa chui, mwingine mfano mnyama wa kutisha. Hiyo ni Danieli sura ya 7. Simba unaona anafanana, ndio ile kichwa cha dhahabu. Hapa ameleta kwa mfanano kama simba. Lakini ukienda kwenye dubu anakuletea mikono na kifua cha fedha. Akikuleta kwa yule chui anakuleta kwa tumbo na kiuno shaba. Mnyama wa kutisha mwenye meno ya chuma anakurudisha kwenye miguu ya chuma. Kwa hiyo sura ya 7 inaongezea kitu hiki cha pekee. Yaani ukianzia simba kwenda kwa dubu, nenda kwa chui, nenda kwa mnyama wa kutisha, kuna degree, kiwango cha kuongezeka cha ukatili. Naomba usikize vizuri. Kweli simba ni mfalme wa pori, lakini sio katili kama dubu. Nisikize vizuri. Simba ni mfalme wa pori, lakini anaungwana kuliko dubu. Nenda uulize wale watu wanaohusika na wanyama, watakueleza dubu ni katili kuliko simba. Lakini cha ajabu pia chui ni mbabe mkatili mno kuliko dubu. Halafu kisha mnyama wa kutisha. Anapotueleza kwenye sura ya 7 ni kwamba kinachopunguza thamani kutoka dhahabu mpaka udongo ni ukatili. Tabia itazidi kuharibika ya serikali za dunia kuanzia Ukalidayo. Ndio maana Nebukadreza yeye alimtii Bwana. Ukiingia kule mpaka Biblia inaeleza kwenye kitabu kile, anaeleza ile 25 Yeremia 32, anaelezea kwamba Nebukadreza ni mtumishi wangu. Ukienda pia kwenye Isaya 45 mstari wa kwanza anamtaja Koresh ni masihi wangu. Koresh alikuwa ni mtawala wa Medi na Uajemi. Lakini unaona baada ya hapo huoni mbingu zinataja tena kiongozi wa mataifa yanayofuata kwamba ni mtumishi wake. Huoni wanatajwa. Unaona wanakuja wakina Alexander the Great wa Yunani. Baada ya hapo unakuja wakina Kaisaria, serikali ya Rumi. Ukatili unaongezeka kuanzia Wakalidayo kwenda Wamedi na Wajemi kwenda Uyunani kisha Rumi, alafu ndani ya nusu chuma nusu udongo. Ndio maana hawatasikilizana. Nikawaambia siku ile ya kwanza, kama kweli wanadhamiri ya kwanza ya ukweli ya kuondoa vita, mbona viwanda vya kutengeneza silaha havijakoma? Nikawaambia nyinyi sikilizeni, ni hatari mno kukutangazia amani wakati umeficha mapanga nyuma. Hicho ndicho kinachoendelea. Hakuna mpango wowote wa sayari hii wa kusimamia amani. Nawaambieni kwa neno la Bwana, na msije mkabweteka mkajua tunakwenda salama. Hakuna usalama mbele yako kwa mamlaka ya kiserikali zinazokuja huko baadaye. Sasa hivi burudika na fursa iliyopo ili ikusaidie uweke uhusiano vizuri na muumbaji wako. Biblia haijawahi sema uongo. Ukatili utaongezeka kadri tunaposogea mwisho, kwa sababu thamani itapungua ya uhusiano wao na Bwana. Ukatili utaongezeka. Na Yesu alisema maneno haya, zamani za watawala hao ufalme wa Mungu utakuja. Jioni ya leo Ufalme wa Mungu utakuja. Ule mstari wa 44 na 45 wa Danieli sura ya pili, Danieli alimwambia Nebukadreza, na katika siku za wafalme hao ufalme wa Mungu utasimama, na falme hizi zote zitaondolewa, na ufalme wa Mungu utakuwa wa milele. Na alichokuwa naona Danieli alikuona wewe na mimi wakati wa mwisho, na kwa sababu wakati wa mwisho ni kuanzia 1798, tuko ndani ya utawala wa nusu chuma nusu udongo. Nitakuja kueleza huko zinavyofuata kwa nini nusu chuma na nusu udongo. Tuko ndani ya kila nchi na moja moja na serikali yake, ndani ya nyayo, hatuko kwenye miguu ya chuma, maana Rumi ilishavunjika mwaka 476. Ndio maana lile jiwe alikupiga kwenye kichwa, kwa sababu Ukalidayo ilishagaangushwa na Wamedi na Wajemi. Alikupiga kwenye mikono na kifua cha fedha, maana Wamedi na Wajemi walishagavunjwa na Wayunani mwaka wa 338. Lakini bado hata Yunani haikupigwa na lile jiwe, maana ilishatoweka, iliondolewa na Warumi mwaka wa 168 kabla ya Yesu. Hata hivyo jiwe alikupiga miguu ya chuma, maana Rumi yenyewe ilishavunjika mwaka 476. Sasa tuna serikali moja moja katika mataifa ya Afrika, mataifa ya Ulaya, mataifa ya Asia. Ni ndani ya kipindi hiki Danieli alimwambia mfalme, lile jiwe ulioliona linachongwa bila kazi ya mkono, ni utawala wa Yesu unakuja. Tunaishi pembeni sana na kuja kwa Yesu. Hiki ndicho Mungu anataka tuonyeshe serikali za dunia zinakoelekea. Thamani yao itashuka kadri inavyosonga mbele. Na kwa nini ishuke wakati Daktari Esperance anakuja? Kwa nini wanashuka? Wanashuka kwa sababu watamwacha Bwana. Kwa nini wanamwacha Bwana? Kwa sababu ya aina ya maisha wanayoishi. Na nyinyi mnaelewa ulevi na ulafi viliwachonganisha na Mungu. Kwa Misri utaona, kwa Wakalidayo utaona, utaenda kwa Herode utaona. Pale walipokuwa na ulevi na ulaji usiofaa uliharibu uwezo wao wa kuelewa. Na ndio maana Biblia inasema walevi kwa hakika watawala wasingelifanya chochote kwenye mzaa wa kuonja chochote kisichofaa, chakula ama kinywaji. Yaani pombe kwa mtawala, pombe kwa mtawala haifai kabisa kugusa, itampotosha. Lakini kila raia anayegusa vitu hivyo inaathiri uwezo wao wa kufikiri. Jioni ya leo jisajili kwa utawala. Ajali ya jiwe toka angani, Yesu anakuja. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo jioni ya leo. Simameni pale ulipo jioni ya leo, na unaalikwa tena jioni ya leo na unasema Yesu nakuja. Hebu leo wale wanaosema nakuja kwenye ufalme wako, tembeeni tu pale mliko, tembea tu, njoeni, kwamba Yesu najitoa kwa ufalme wako. Tembeeni tu muje hapa, tembeeni jioni ya leo kule kwenye vituo, jisalimishe kwa Bwana, kwa sababu unaishi kwenye nyayo za sanamu ya yule Nebukadreza kwenye Danieli sura ya 2. Kinachosubiriwa mbele yetu ni ajali ya jiwe, na ni Yesu pekee, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, atakayetowesha falme hizi. Bwana awabariki sana unapojitoa kujisajili kwenye ufalme. Ubatizo unaendelea hata ndani ya juma hili, utaratibu utafanywa kule, usiondoke bila kuacha jina lako. Jisajili jioni ya leo, Yesu yuko pamoja nawe. Karibu Daktari Esperance.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumelisikia neno lako. Tunakiri kwa dhati kwamba sisi peke yetu hatuwezi.
Amina.
Tunaomba tuimarishe mtu mmoja mmoja, tuweze kuwa na akili zenye akili. Ujaze ufahamu wetu, utujaze Roho yako Mtakatifu, utuweze kutufanya kuwa tayari.
Amina.
Tupatie nafasi ya kutumia muda uliopo ili shangazi naye, kaka naye, jirani yetu naye pia akapate kuokolewa.
Amina.
Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya wote waliojitoa jioni hii ya leo kule kwenye vituo Tanga, kule Shinyanga, kule Njombe, kule Goma, kule Kenya, katika vituo vyote, kila mtu anapofanya maamuzi muda huu, ninakusihi uandike majina yetu kwa kudumu katika kitabu chako.
Amina. Amina. Amina.
Lakini katupatie uimara wa kusimama, na tukishasimama tubaki katika malango yaliyofungwa ndani katika uzima wa milele.
Amina. Amina.
Mfalme, tunaombea na yule mwingine bado ambaye yuko anakata shauri, na mwingine atakayeona neno hili ni zito sana hata halielewi. Mfalme, Roho yako Mtakatifu akafanye kazi ndani mwake, ili uelewa wako uende ukafanye kazi ndani mwake. Na siku hii ya kesho tena unapomjaza mtumishi wako neno lingine tena, Anapokuja tafsiri maneno haya katika fahamu zetu.
Amina.
Utujalie kukuelewa, utujalie kukuchagua. Bariki serikali zetu, mlinde kila mmoja, tusitawaliwe na ulafi, tusitawaliwe na ulevi, tusitawaliwe na yasiyofaa.
Kweli.
Tupe nafasi kusimama, na tukishasimama na sisi tuweze kuimarisha wengine. Jioni hii ya leo ikawe njema sana katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amina.
Amen.
Amina. Mungu awabariki.